Mambo vipi? 29.4 naizungumza hapa na Nyerere Kanzale. Chagamba, mambo vipi?
Mimi niko fresh. Tuanzie kwanza na 29.4 nini?
Ni channel yangu ambayo naitumia na ukiangalia nimeweka tarehe ya kuzaliwa pamoja na mwezi wa
Okay, kwa 29 ni tarehe ya kuzaliwa.
ina maana ya kuzaliwa, ni mwezi wa kuzaliwa.
Alafu 4 ni mwezi wa kuzaliwa. Hongera, umebuni kitu kikubwa sana.
Nashukuru sana. Chagamba, tuambie mechi ya leo Fountain Gate dhidi ya Mbuni, kitu gani ambacho umekiona cha tofauti?
Kitu ambacho nimekiona cha tofauti, kwanza mpangilio wa tukio lenyewe. Namna ambavyo watu wamelipangilia tukio limeendana na muda, lakini vile vile kitu kingine ambacho sikukitegemea lakini nimekiona na kimenifurahisha ni namna mashabiki walivyojitokeza leo. Kwa timu ambazo hazina ule uzito wa mashabiki wengi, kuwaona mashabiki kama waliokuwepo leo ndani ilikuwa ni jambo la ajabu sana kwangu, sikutegemea vile.
Ni kitu gani ambacho kimekuwa surprised sana kwa upande wako?
Wachezaji ambao walikuwa hawajapewa vibali Singida Fountain Gate, I mean Fountain Gate tulikuwa hatujawaona. Kuwaona kwanza wale, kujua kwamba ni wachezaji wa namna gani, kwangu ilikuwa surprise.
Unahisi kwamba Simba kuweza kupata matokeo dhidi ya Fountain Gate na kwamba baadhi ya wachezaji walikuwa hawajapata kibali ilikuwa ni kama unyenyefu?
Na hapana, Simba angepata matokeo hata kama wachezaji hao wangekuwepo, lakini upinzani ungeongezeka sana. Yaani Fountain Gate angeonyesha upinzani mkubwa sana kama angekuwa na wachezaji hao ambao tumeona leo. Lakini kwa Simba ushindi ungekuwepo pale, kwa sababu timu nyingi zinazotoka huku mbali kuingia Dar es Salaam kupata ushindi dhidi ya timu za Kariakoo ni tabu sana.
Kwa unavyoiangalia Fountain Gate unapokwenda dhidi ya mchezo leo uliopita na michezo mingine ambayo ameweza kupoteza. Je, kuna salamu inatumwa katika baadhi ya timu zinazokuja kichwa kichwa?
Nyingi na kubwa mno, hasa kwa vile vilabu ambavyo ni wanasema ni size ya kati. Wale ndugu zake wengi Fountain Gate wajiandae, kwa sababu hapa ndo gari limewaka. Umeona wachezaji ambao wameingizwa, ambao ni maingizo mapya baada ya wale ambao walikuwa wamezuiliwa kuitumikia Fountain Gate, umewaona. Umeona krimu ilivyochanganywa na unaona kabisa kwamba ni timu ambayo ilikuwa inafanya mazoezi kabla ilikuwa pamoja tayari, lakini kwa sababu kuna baadhi ambao walikuwa wakifanya mazoezi wakati wa mechi inabidi watengwe, ndio kile ambacho tulikuwa nakiona. Na hata Fountain Gate ambayo ilikuwa ni kabla ya hii ambayo tumeona leo, ile ambayo ilikuwa na wachezaji ambao walikuwa ni wachache walioruhusiwa, bado ilikuwa inaonyesha upinzani pamoja na kupoteza.
Kwa kumalizia Chagamba, Fountain Gate inaonekana kuna gumzo limeingia. Je, ili gumzo ni mchezaji ambaye anaitwa Messi. Kwa kuangalia katika mfumo wa ligi yetu anaweza akaingia rasmi moja kwa moja akawa ni msumbufu ambaye anaweza akakompea na baadhi ya wachezaji.
Tayari ameshaingia kaka. Mbuni sio timu ya kubeza. Mbuni ndio timu pekee ambayo iliweka kiingilio cha mechi yao shilingi 20,000 mzunguko na wakajaza uwanja. Sio timu ya kubeza, ni timu ambayo ina mashabiki wa kutosha, ni timu ambayo ina wachezaji wengi wenye uzoefu. Kwa hiyo hicho unachokiona kimetokea hapa leo huenda kikaendelea kutokea kwa timu nyingi. Haya matokeo uliona ya 4-1 huenda ukayaona sehemu nyingi zaidi kwenye michezo ya ligi kuu, wala usishangae.
Shukrani sana.
Shukrani.